Huyu mdogo wangu anayeitwa Richard Joseph Kweyamba Rugarabamu amemiliki nyumba ya kampuni ambayo mimi ndio niliyodhamini hizo nyumba zilizouzwa, lakini yeye anaendelea kufaidi. Mimi hata shilingi 100 sioni, na sioni hizo hela zinafanya kazi gani. Yeye ni Mtanzania kama mimi, ana haki kama mimi. Mheshimiwa, na hilo pia na lenyewe uingilie kati ulione. Mimi kwenye kampuni hiyo nina hisa 50, lakini hiyo hisa toka ameanza kukusanya hizo hela sijapata hata shilingi 100. Na alipewa maelekezo na mahakama akusanye hela alipe mkopo wa NBC, lakini mkopo huo yeye amelipa milioni 20 peke yake. Sasa mheshimiwa, mimi elimu yangu ni ndogo na maandishi haya yanayoandikwa kwa Kiingereza siyaelewi mimi. Mheshimiwa, naomba unisaidie. Na hukumu iliyohukumiwa na Mheshimiwa Tengwa kesi ya 2021, alihukumu akampa madaraka akusanye hela kwenye nyumba za kampuni na kwenye nyumba za kwangu ambazo ni nyumba mbili. Lakini kitu cha kushangaza, alikusanya na akulipa. Lakini mpaka sasa baada anapewa madaraka ya kuendelea kukusanya hela, sijui hizo hela zinaenda wapi. Na mimi mle kuna jasho langu. Mimi yeye nilimkaribisha, yeye sio mwanzilishi wa kampuni. Kampuni hiyo nilianzisha na wavuvi wenzangu kule visiwani, lakini yeye aliponiomba nikaona ya kwamba ana mawazo mazuri, nikampa hisa 20. Lakini sasa hivi anataka mali zangu zote zifwe, yeye akae na hilo jengo liwe mali yake peke yake, ndiyo nia yake. Ili mimi nyumba hizi zikishauzwa, mimi nitahama Mwanza, nitaenda kijijini. Kwa hiyo yeye atabaki mjini, atabaki amemiliki hiyo nyumba ya kampuni peke yake.
Fika mbele ya rais kulilia huruma yake kutokana na jitihada ambazo zote tunazifanya zinaonekana zikigonga ukuta. Tumekwenda kwenye maofisi kujaribu kuelezea kwamba huyu aliyempa madaraka hana nia njema. Mwaka 2022 ilipotoka hiyo hukumu, tuliandika barua kwa jaji mfawizi tukimuelezea kwamba huyu hana uchungu na hizo nyumba na kwenye kampuni ana 20%, hivyo hasara yoyote itakayotokea kwenye kampuni au kuuzwa kwa hizo nyumba yeye haitomuathiri. Lakini pote tulikopeleka barua hawakutuonyesha ushirikiano. Kuja kufika mwaka 2023 ikaonekana kuna default ya milioni 520. Wakati huo mzee hakuwa na nguvu za kuiendesha kampuni na hakuwa na nguvu za ukusanyaji wa pesa kwa sababu madaraka hayo alikwisha nyang'anywa na hukumu ya Tengwa iliyotolewa mwaka 2022 Aprili. Sisi tunachoomba kama wanafamilia, tunajua asset zilizopo zina uwezo wa kulipa huo mkopo. Tulichokuwa tunaomba ni restructure ya mkopo, nyumba zetu zirudishwe, tukusanye tuweze kulipa, kwa sababu kampuni nyumba iliyo inayosimamiwa na baba yetu mdogo ya kampuni ina uwezo wa kuingiza zaidi ya milioni 400.
Jua huyu mtu kama ameshashindwa kesi 10, mimi sasa ataniandikia atanifanyia nini?
Mm.
Huyu ni mtu nadhani akili zake haziko sawa. Kwa hiyo sasa mambo ambayo nilimwambia miaka 10 kwamba fanya hivi, alikuwa yeye ameyataka mwenyewe.
I see. Mm.
Alright.
Mm.
Huyo nadhani unajua mtu kama ulikwisha kuwa tajiri
Mm.
alafu baadaye ukajifanyia ujuaji ukafilisika, sio baadaye utaiuka. Bwana, nenda mahakama kuu watakuonyesha kila kitu, au uenda benki wakuonyesha, au wenyewe waende wamuone, kwa sababu unavyojua
Mm.
yeye alivyokuwa anatelekeza baba yake na mama yake alitegemea nini? Huyu ana laana, huyu ana laana, achana naye.
Mm.
Haya bwana.